Leo imekuwa ni siku ya baraka, haijawahi kutokea toka ulimwengu umeumbwa.
Amen. Amen.
Nimetembelewa na mzee wa shabaha.
Amen, amen, amen. Lakini pia sio kutembelewa tu na mzee wa shabaha, lakini pia nimekuja kwa mzazi.
Amina.
Nimekuja kwa mzazi. Na watu wengi wanajua kama huko Katoro. Huko Katoro. Na wengi wamekuzoea kukuona Katoro. Na kazi ambayo ulikuwa unaifanya Katoro mimi nimeifahamu kipindi cha kisima. Uliandaa kisima pale kanisani na kile kisima kilinivutia sana. Kwa nini uliweza kuchimba kisima pale kanisani na wananchi wakaanza kuchota? Hicho kilinifanya mimi nikupende sana. Hiyo ilikuwaje mpaka ukaamua kuchimba kisima? Kilikuwa ni cha jamii au ni cha kanisa?
In short kwamba kile kisima kwanza sio kisima cha kawaida.
Yes.
Kile kisima ni kisima cha urejesho.
Ni kisima cha urejesho.
Tunaposema kisima cha urejesho, ule ni ufunuo maalum kwa ajili ya kuhudumia dunia.
Sawa. Ya.
Kwa sababu tunaelewa Ibrahimu alichimba kisima.
Alichimba kisima.
Na kile kisima hakikuwa cha kawaida.
Na kipindi unakitengeneza ni special kwa ajili ya ibada tu au mtu yote anaweza akaja kuchukua maji pale?
Kile kisima kwanza lengo lake ni kuponya maisha ya watu.
Yes.
Kwa hiyo ni maji yanayofanya kazi kwa ajili ya kutibu magonjwa, kufungua watu. Kwa hiyo sio kisima cha kawaida.
Kwa hiyo yule aliyeko na nili aliyeko na wapi pale panaitwa Geita.
Aliyeko Geita, Mwanza, Musoma,
Aliyeko Geita, Mwanza. Maana yake akienda pale anaweza kapata maji ambayo yana baraka pia.
yale maji sio ya baraka, yanaitwa maji ya urejesho.
Maji ya urejesho.
Kila kilichoibiwa lazima kirejeshwe.
Ndio. Na tunatarajia sasa umekuja Dar es Salaam, umeileta injili hapa Dar es Salaam. Natarajia kuna kisima pia kitachimbwa.
Dar es Salaam kwanza itaanza kunywa maji ya urejesho. Dar es Salaam yote itaenea maji ya urejesho, kwa sababu Dar es Salaam kuna watu wengi walishaibiwa nyota zao, lazima zirejeshwe.
Ndio. Sawa. Kwa hiyo tutarajie kuchimbiwa kisima pia.
Kisima tunaamini kuna kitu kinafanyika. Kwanza kuna kisima ambacho kipo, tutaanza kusafirisha maji.
Sawa. Tayari iko kwenye ratiba yako.
Hiyo iko kwenye ratiba, tutasafirisha maji yatawafikia wakazi, sio hapa peke yake, sio Dar es Salaam, kwa sababu huduma yetu sasa inatazamwa na watu wengi sana.
Sawa. Sawa. Inatazama watu.
Kwa mfano, nimekuwa nikifuatilia watu wa United States, wamekuwa wakitufuatilia, ni taifa la tatu duniani kwa wanaofuatilia ibada zetu katika mtandao wa YouTube, katika chaneli yetu ya Mdogo Wake na Yesu.
Yes. Sawa. Sawa.
Lakini pia kuna mataifa kama India.
Sawa.
Kwa hiyo tunategemea kuanza
Kusupply.
kusupply maji ya urejesho ili tutasupply kwanza.
Badala ya kuchimba kisima sasa tunaanza kwa kusupply kwa Dar es Salaam.
Tutaanza kusupply Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam ndipo kitakuwa ni kitovu au ni kituo kikubwa cha kuyafikia mataifa.
Sawa. Na tangu umefika sasa hapa una muda gani mpaka tangu umetoka Geita? Na najua Geita kuna huduma bado na umetufikia Dar es Salaam. Na mpaka umefika hapa sasa hivi una muda gani sasa?
Sina muda ambao naweza nikauzungumza moja kwa moja kwamba nina muda gani, kwa sababu nimekuwa nikija na kurudi kwa ajili ya kufanya maandalizi, lakini sasa ndio naweza nikasema kwamba kwa swala la muda sijawa na muda ambao naweza nikauzungumza moja kwa moja kwamba sasa niko hapa, kwa sababu kwa sasa ni kama mtu mwenye familia mbili.
Sawa. Yeah.
Huku ninashughulika na familia nyingine Dar es Salaam kama kituo cha maombezi, lakini kwa habari ya kanisa ambalo linajulikana, sio wahuni, ni kanisa lililosajiliwa na ndio founder, na namshukuru Mungu amenipa neema mapema kabla sijawa na mvi.
Yes, yes.
Kwa hiyo ameniruhusu niweze kukimbia mbio ndefu.
Ndio.
Kwa hiyo tu ni short kwamba ndo nimefika Dar es Salaam
Lakini pia nimekuja pale, kitu ambacho kimenisukuma sana, nikaangalia kwenye bango. Na wewe mtazamaji unayeangalia kwenye bango hilo, kuna title imeandikwa pale, kuna jina ambalo limeandikwa kwamba kwa mdogo wake na Yesu.
kwa mdogo wake na Yesu.
Sasa kuna watu wengi pia nilikuwa nikiwaambia nina askofu wangu anaitwa mdogo wake na Yesu, sasa namfahamu yule. Na mimi nilipofika pale nikaliona hilo bango, ningependa kidogo, kwa nini uwe mdogo wake na Yesu?
Katika neno hilo sijataka sana kulifafanua, maswali mengi yamekuwa yakija, lakini bado watu wengi, kuna watu wamechukua negativity, hawajalielewa vizuri.
Yeah.
Na mimi katika eneo hilo nilipopewa ule ufunuo ili niweze kuita hivyo, kwanza
Sawa.
Watu wengi wameinua majina yao.
Sawa sawa sawa. Wameinua majina
Majina yao. Sasa mimi sijataka, ndo maana nikataka yani kila atakayetaja kwanza aanze na Yesu, ndo Aanze na Yesu.
Aanze na Yesu.
Ndo maana nikasema kwa mdogo wake Kwa hiyo kila mtu lazima ataje Yesu kwanza kabla hajanifikia mimi.
na Yesu.
Lakini pia kuna maana za kibibilia. Sasa sijataka sana kuzifafanua kwa sababu nikifafanua kama nataka kujitetea kwa watu.
Tutarajie nini sasa kwa wakazi wa Tanzania, Dar es Salaam? Ujio wako tutarajie nini ambacho tunaweza kukipokea baada ya muda fulani?
Kwa watu wa Dar es Salaam,
Ndio.
kwanza ninawapenda na ndio mji ambao umekuwa ukiongoza kunifuatilia kwa idadi kubwa ya watu hata kabla sijaja.
Kabla hujafika hapa.
Kabla sijafika hapa.
Sawa kabisa.
Katika miji mikuu duniani, Dar es Salaam ndio ya kwanza. Kwa hiyo Dar es Salaam nina maelfu ya watu, makumi elfu ya watu ambao wameendelea kunifuatilia.
Sawa.
Sasa nimekuja kwa ajili ya kuwahudumia
wale ambao walikuwa wanakufuatilia
na zaidi ya wale, kwa sababu kuna miujiza itafanyika ya kila rangi.
Sawa sawa.
Itafanyika hapa. Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam watarajie makongamano makubwa ya urejesho kwanza.
Lakini baba, umekuwa uko busy sana, unaposema habari ya uko tayari kuwahudumia, na ninaona unakuwa ni mtu ambaye unakaa siku mbili unaondoka. Inakuwaje?
Katika hili la kukaa siku mbili na kuondoka, kwanza huwa sisafiri kwa maana ya kwamba tu ninaenda kule, wanaenda kuhudumia.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo mimi ninakuwepo hapa kwa ajili ya kuhudumia watu walioko huku.
Sawa.
Lakini pia kule bado nina kazi ya kuhudumia watu.
Sawa.
Lakini pia bado kule ni makao makuu ambako serikali inatazama kama kituo cha kanisa la urejesho wa Masika Tanzania.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kule ni makao makuu, ofisi hapo sasa nasimama kama askofu, ingawa sipendi sana. Kwa hiyo ninaposafiri kwenda kule nina majukumu mengi ya kiofisi, kwa sababu makao makuu kule ndio kunaweza ukawa na mihuri, kunaweza ukawa na mambo mengi.
Ndio.
Lakini Dar es Salaam kama unavyoweza kuona, rais yuko Dar es Salaam, lakini makao makuu iko Dodoma.
Iko Dodoma na naona anaishi Dar es Salaam. Na sidhani kama anaishi kule, lakini makao makuu
iko Dodoma. Kwa hiyo anasafiri mara kwa mara kwa sababu ya anaweza kwenda kule kishughuli. Kwa hiyo hata mimi niko Dar es Salaam, lakini pia kule nina kazi.
Lakini pia kuna kitu ambacho tunakitarajia.